Amber Lulu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh mzima?
Yeah.
Sawa, kwanza nimeona umeminya kimtoko fulani hivi tofauti kwenye party ya Prince Dee. Eh?
Si unajua Prince Dee, mambo ya Prince Dee nini?
Yeah.
Yeah.
Hizo nywele ni nani amekutengeneza mpaka unaonekana hivyo?
Johnny Joe.
Jonijo.
Yeah.
Jonijo ni nani huyo?
Niseme ni kama muuzaji wa nywele, nauza wigs. Kwa hiyo ni wigi.
Eh?
Yeah.
Au unavaa wigi?
Yeah, mimi sina nywele unajua.
Eh.
Sipendagi nywele. Kwa mara nyingi navaa wigi nikitaka kuonekana tofauti.
Okay.
Yeah.
Imekukosa kama shilingi ngapi hiyo?
Sio hela nyingi sana. Kama 150,000 tu.
150,000.
Yeah.
Sawa. Huyu ndo mtu ambaye mara nyingi wanakutengenezea nywele zako, unakuwa unabadili mara kwa mara?
Huyu ni mtu ambaye ananitengenezea mara nyingi nywele zangu.
Okay.
Yeah.
I like that. Sawa, nielezee mkato wa juu mpaka chini.
Tunaanzia hapa. Kuna kiatu. Tunaona kimesimama. Kiatu changu nimenunua 200,000. Nguo yangu nimeshona kwa Chidi ambayo nimeshona shilingi 50,000 na crop top yangu nimenunua shilingi 25,000. Yeah.
Kwa nini 25,000? Kwa nini hutaki kujijaza kutuambia milioni 2, milioni 3, milioni? Kwa nini wewe 50,000, 25,000? Kwa nini unataja hela hiyo?
Unajua kudanganya, siwezagi kudanganya. Na kwa nini nidanganye? Kama niko kwenye level hizo nipo tu. Hata kama mtu unaweza kuwa una pesa nyingi na ukavaa vitu normal. Sio kwamba ukivaa vitu expensive ndo utaonekana you have money like hivyo. Na
Okay, sawa. Katika hii party ya Prince Dee hapa King Solomon, kitu gani ambacho wewe kimekuvutia mpaka sasa so far?
Mama D alivyovaa, nimependa anavyo dress. Always napendaga anavyovaa, huwa akoseagi. Kwa leo nimependa sana alivyovaa nguo yake blue, akaja akabadilisha akavaa red. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi kikubwa kimenivutia ni kwake. Yaani una wish kwamba muonage tu apite apite apite, yeah.
Umekuja kwenye party ya Prince Dee ya mtoto. Wewe una mtoto?
Na sina.
Unatamani kuwa na mtoto?
Yeah, I wish.
Lini?
Muda wote nikipata.
Barida.
Yeah.
Nimeona bebe fulani hivi mpya ile. By the way, ulikuwa kuna ile video clip inatembea ile na Prezzo. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Ni kweli sasa hivi una date na Prezzo?
Ni kawaida tu, ni like, unajua sisi tu kama family. Kwa hiyo muda mrefu tumejuana. Kwa hiyo mimi naye ni marafiki ambao tuko muda mrefu tunasaidiana vitu hapa na pale. Kama ingekuwa kama tuna relation yote ningewaambia.
Lakini kuna kitu chochote kilitokea kati yenu?
Sio mbaya, ni mwanamke mimi mwanaume. Mimi mwanamke yeye mwanaume.
Kwa hiyo kitu kile happen.
Hamna.
Ilikuwa Zanzibar ile?
Oh, mbona sio Zanzibar, ilikuwa hapa Dar.
Ile ni hapa hapa Dar.
Yes, alikuja hapa kushoot video na Dogo Janja unajua.
Okay.
Yeah, kwa kuna vitu fulani kawa namsaidia. So mimi ni mwenyeji kidogo hapa, najua vitu vingi mambo ya video vixen sababu yeye vitu fulani havijui.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa namsaidia pia kuchukua
Lakini sio kwa kumlambalamba vile.
na kiss kawaida.
Okay, sawa.
Kwanza wengi wao ambao wanapigaga style hizo kama mtu yuko naked yuko nini, uwaga sio ma video queen. Ila wanachukua nani ya kusema ile mimi video queen, unafanya shughuli gani? Mimi model, mimi video queen. Na mimi sidhani kama mamodo wote kulikuwa kuna mamodo kuna waliotutangulia Melen sijui nani wako, lakini sidhani kama walikuwa wanafanya hivyo before. Kwa hiyo wenyewe wamejijengea kwamba ukiwa video queen lazima uwe uchi, uwe nini, upige mapicha ya ajabu. Na kitu ambacho wanakosea wao, wanasahau kufocus zaidi. Wanaangalia, yani wanaiga, wanafuata. Unajua kila mtu katoka na style yake. Kwa hiyo wote hamwezi kutoka kwa style moja. Kwa ndo ile style ukimwangalia Gigy Money ambayo mwenyewe video queen, mbona anapiga picha kama hizi? Unajua inafika kipindi inakiwa kustop hivi vitu, na ndio maana sasa hivi kabisa yani huwezi kukuta picha ya uchi ajabu ajabu kwenye page yangu sababu nishakuwa mtu mwingine. Ina maana hivyo vitu havina faida. Yeah. Kwamba mtu mwingine anafanya ila hajui madhara yake. Anafanya tu kwa kuwa mimi ni video queen na nikae naked nini, lakini sio nzuri. Yaani ningewashauri ma video queen wengi waji upgrade wenyewe. Sio kwa style hizo.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, so huyo ni Amber Lulu katika Prince Dee Party hapa King Solomon Hall. Mimi ni Omari Tambwe, subscribe kwenye LilOmmyTV kwa exclusive interviews za mastaa kibao. You already know.